Mwalimu mmoja alitaka kuwafahamisha wanafunzi wake nini maana ya dunia. Duniani huwezi ukakubalika kwa wote. Duniani unaweza ukafanya mema mengi sana, lakini ukiharibu moja tu likakuharibia maisha yako na sifa yako kwa watu. Kuna mwalimu aliyotaka kuwaonyesha wanawe au wanafunzi wake dunia ni nini. Akawaandikia somo lao katika ubao, akawaandikia 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 4, 4 jumlisha 4 8. Lakini imeenda hesabu zile zilipofika 10 jumlisha 10, mwalimu akaandika ni 1. Akaambia wanafunzi, andikeni somo hili. Wanafunzi wakaanza kucheka wakiona mwalimu kakosea, 10 jumlisha 10 sio moja, bali 10 jumlisha 10 ni 20. Lakini mwalimu kaondoka na neno lile lile kwamba andikeni somo hili kama nilivyoandika. Baadaye mwalimu kwenye kusahihisha alipokuja kuingia, wachache katika wale waliandika kama alivyoandika yeye, lakini wengi katika wale hawakukubaliana na kile walichokifanya wao ni kuchukua akili zao vile walivyoziaminisha 10 jumlisha 10 ni 20. Lakini mwisho wa siku mwalimu akaja akawafahamisha kwamba sasa hii ndiyo dunia kwenu nyinyi. Unaweza ukafanya mambo mema mengi sana, lakini ukikosea moja tu, hilo moja linaharibu hadhira, sifa na mwenendo wako ukaonekana si mzuri kwa sababu ya kosa lako moja tu ulilolitenda. Tazama nyinyi hapa mmefanyaje? Katika mambo yote 9 ambayo nimeandika vizuri, mmebaki mwacheka na akili zenu zote zimehama katika yale 9 ambayo ni sahihi, akili zenu zote zikaelekea kwenye lile moja ambalo ni kosa. Kwa hiyo 9 yote yamegubikwa na kosa moja ambalo ni lile la 10. Baada ya kuwa akili zenu zikubaliane na furaha ya kusema kafanya vizuri katika 9 kakosea moja, basi imekuwa akili zote na mambo yote, yani ufahamu wenu haupo tena katika haya 9. Mnatazama sana nini? Mnatazama lile la 10 ambalo ni kosa. Hiyo ndiyo dunia. Unaweza ukayafanya mengi, ukajituma kwa mengi, lakini mwisho wa siku kosa lako moja likaharibu hadhira na sifa, muonekano wako ukaonekana wewe siye wewe, kumbe ulikuwa ukijifanyisha tu, huna chochote mbele za watu. Cha kuzingatia ni nini? Akili